Bwana Nasreddine Nabi amewaahidi wana Yanga, wana Jangwani kwamba leo ni surprise, yuko na surprise ambayo amekuja nayo uwanja wa Mkapa. Ni surprise gani? Sasa kabla sija kuambia kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, unafahamu leo ndiyo siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu. Wacha nikukumbushe kwamba kwanza msimamo, ili baadaye kama kutakuwa ambaye amekasirika basi awe anajua kwamba msimamo utasimamaje mara baada ya mchezo kuweza kumalizika, ili kama kukasirikiana tukasirikiane huko huko, ila msimamo huo unaujua. Sasa msimamo unaonyesha kwamba Simba ndio vinara wanaongoza kwenye msimamo wakiwa na alama 61 kwenye michezo 25 ambayo wameicheza. Halafu Yanga wao wanafuatia katika nafasi ya pili wakiwa na alama 57 kwenye michezo ambayo wameicheza, michezo 27. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yanga wako nyuma alama 4 dhidi ya Simba, na kama Yanga leo watapata matokeo ya ushindi, basi watakuwa wamemwacha, watakuwa nyuma kwa alama moja dhidi yao na Simba. Maanake ni kwamba watafikisha alama 60 na Yanga watakuwa sasa wamebakia katika nafasi hiyo hiyo ya pili, alafu Simba atakuwa na alama 61. Kwa hiyo wanaenda kukutana, mmoja akiwa nafasi ya kwanza, mwingine akiwa katika nafasi ya pili. Hizo surprise ndizo ambazo zinasubiriwa kwenye mchezo siku hii ya leo. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe hapa Voice Kitaa TV ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zitakuwa zinachapishwa kupitia hapa. Ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Najua lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea. Leo ndio siku ambayo wengi tulikuwa tunaisubiria, siku iliyokuwa inasubiriwa kwa hamu. Kariakoo Derby, mchezo unapigwa majira ya saa 11 za jioni. Yanga wanasema kuwa watani zao wa jadi Simba watawafunga wengine ila sio wao. Hii ndo surprise ambayo amekuja nayo bwana Nasreddine Nabi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba anataka kuhakikishia Simba hawezi kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Kocha Nasreddine, kocha mkuu wa Yanga, ameweka wazi kuwa wao wako vizuri na wataifunga Simba kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Wapenzi wa Yanga wasiwe na wasiwasi, sisi tupo wazima, hatuumwi, hao Simba hatuna matatizo nao, waje na tuna hasira nao, watafunga wengine, watawafunga wengine, ila sio sisi. Sisi tupo vizuri na tuna hasira nao. Ndio kauli ambayo ameweza kuweza kunukuliwa bwana Nasreddine Nabi, kocha wa Young Africans, kocha mpya ambaye ametamba kwamba mchezo lazima wataondoka na alama tatu kwenye mchezo wa siku hii ya leo, huku wengine wakiwa wanasema kwamba dakika 90 ndizo zitakazoamua, ama dakika 90 ndizo ambazo zitatoa majibu kwamba nani anastahili ama nani alikuwa afungwe. Hicho ndicho ambacho tunakisubiria. Lakini wakati Nasreddine akiwahakikishia mashabiki wa Yanga kwamba dabi ya leo hawamuhofii Simba kabisa, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Didier Gomes amewahimiza wachezaji wake kuweza kucheza mpira wa pasi fupi fupi na kufunga pale wanapokaribia kwenye lango lao la wapinzani. Hiyo ni surprise nyingine ambayo tutaishuhudia kwa siku hii ya leo. Na kama umefuatilia Simba kwenye michezo kadhaa, imekuwa na mtindo wa kucheza pasi nyingi pale ambapo inawakabili wapinzani wao katika uwanja, na rekodi zinaonyesha kwamba walipocheza na Mtibwa Sugar uwanja wa Mkapa na kufunga jumla mabao 5-0, walikuwa wakipigana pasi 10 mpaka 15 pale wanapopata mpira mpaka kufikia lilipo lango la wapinzani. Yani zinapigwa pasi tu. Wanasema pira biliani lile. Simba bwana wana masifa sana wa jamaa. Na mchezo wa mwisho walicheza uwanja wa Mkapa pia.
Walicheza, ulikuwa ni mchezo dhidi yao na Kagera Sugar. Simba wakaibuka na ushindi wa mabao 2-0 kwenye kombe la shirikisho, ilikuwa ni hatua ya 16 bora. Na kumbuka kwamba watania wa jadi walipokutana kwenye mzunguko wa kwanza, hii tunakumbuka wote, ulikuwa ni mchezo wa kukata na shoka, ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Gomez anasema hivi: nahitaji kuona wachezaji wanaweza kuwa kwenye kasi na kujiamini, kwani mchezo wetu dhidi ya Yanga hautakuwa mwepesi kutokana na ushindani uliopo pamoja na nafasi. Kikubwa ambacho nakiona kwamba kwenye mchezo wetu, kwenye michezo yetu iliyopita tumepata matokeo mazuri, hivyo itaongeza kwetu hali ya kujiamini na mpira wa pasi pamoja na kushambulia ni mbinu ambayo ipo kwa walimu wote. Hicho ndicho ambacho amekieleza bwana Gomez. Kwa hiyo Gomez yeye anaamini mchezo mgumu. Sasa upande wa Yanga wanasema kwamba hawahofii na wanawasubiria, wanawataka hao Simba, bingwa mtetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa msimu huu timu hizi zinakutana kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili. Kwenye mzunguko wa kwanza walivyokutana, mchezo ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Tunasubiria kuona surprise za Nasreddine Nabi, kocha mpya wa Yanga, pia surprise za Gomez, Didier Gomes, kocha wa Simba, kwa sababu ni makocha wapya wote na wanakutana kwa mara ya kwanza wote wakiwa wanaviongoza vilabu hivi vikubwa na vilabu hivi vikongwe kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Nani ataondoka na alama tatu? Je, ni Yanga au ni Simba? Tunasubiria dakika 90 ndizo ambazo zitatoa majibu, na tarudi sisi hapa kwenye tathmini mara baada ya dakika 90 zitakapokuwa zimeweza kuweza kukamilika, ili kuweza kuona kwamba nani atakuwa ameibuka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Sijui niko excited sana au ni nini sielewi, maana sio kwa maboko haya ambayo ninayatoa. Mchezo ni saa 11 kamili za jioni. Big up sana kwa Linus Kiando kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Chazi Kuyeko anasema haya, big up sana kwako bwana Chazi Kuyeko, nimeona maoni yako au kile ambacho umekiandika. Pia big up sana kwa Ramadhan Said kuendelea kuweza kutufuatilia. Alafu big up sana kwa Kivunge Mbuji. Kivunge Mbuji anasema Utopolo FC hizo ni mbwembwe tu, Simba Sports Club hawakabiki na hizo. Ndivyo ambavyo yeye ameandika. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi? Dakika 90 za mchezo kati ya Yanga na Simba ndo zitatoa majibu leo, nani analala na viatu. Jiunge tu kwa kusubscribe. Baadaye tena tukutane hapa baada ya mchezo utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika. Wa kununa atakuwa amenuna, wa kucheka atakuwa anacheka.